Ujio wako ni wenye neema sana Shemtoi. Mimi mwenyewe nilikuwa nawaza haya makaratasi ya watu nayapeleka wapi mimi? Haya makaratasi, dokumenti za mali, mimi nitaziweka wapi? Hii si kesi. Unakuja kusingiziwa siku kesi, umeiba dokumenti za watu, unataka kumuibia mtu mali zake kwa sababu ya karatasi tu ambazo umewekewa na mtu. Sasa kwa sababu amekuja mtu akumpatia, mimi pia ni furaha yangu wewe kufika hapa nyumbani leo.
Oho, nani tena huyo?
Sijui, na sina appointment na mtu yoyote yule leo. Au atakuwa Bi Kachala amefuata hizi karatasi?
Kunyangishi. Sasa mwanangu Kitundu, siku zote huwa nakusimulia tu, alafu naona kama porojo fulani hivi na kudanganya kwamba nishawahi kufika Cuba nikajifunza mafunzo ya kijeshi na uchapa mkono na mkanda wa kareti, vyote hivyo ulikuwa uniamini, lakini leo ndo utaamini kwamba mimi napigana ngumi vibaya mno na chapa mkono visivyokuwa vya kawaida. Kama huyo ni Bi Kachala na kafata hizo karatasi, hili swala leo litakuwa gumu hapa. Karatasi hizo hazitoki, hizo ni za kwangu mimi.
Alo, mimi naomba nijitoe hapo kwa sababu sitakuwa na nguvu za kuzuia pande zote mbili. Sitaweza kuamulia ugomvi wa wewe na Bi Kachala. Pia sitaweza kukuzuia bwana wewe Shemtoi kuchukua hizi karatasi wala kumzuia Bi Kachala kuchukua hizi karatasi. Hilo swala nawaachia nyie wenyewe wawili. Mimi kwanza mwenzenu shingo yangu imegodioka. Shingo yangu imegodioka, siwezi kugombana.
Shega, we kaa pembeni kabisa, huu ugomvi haukuhusu. Niachie mimi na Bi Kachala. Najua Bi Kachala ni jike chupa, linagonga karateli, napiga ngumi, linaruka vichwa, lakini leo nitahakikisha hizi karatasi naondoka nazo mimi. Kitundu kaa chonjo.
Ndiyo, mimi najiweka pembeni, siwezi kuingilia huu ugomvi. Kwanza shingo yangu bado haijapona, msije mkarukia kichwa mkanitenganisha kabisa kichwa na kiwiliwili. Najiweka pembeni. Ya nini marumbano? Ya nini marumbano? Ya nini maneno? Najiweka pembeni, naepuka msongamano.
Aiche, we mwanangu Kitundu kuimba ndo bado kabisa. Ni sijui sauti unaitolea wapi? Unafyofyoma kama redio mbovu. Hebu sikiliza. Nipatie hizo karatasi, zikushanye kwa pamoja, nipatie kabla Bi Kachala hajaingia hapa ndani.
Karatasi sikupatii mwanangu, kwa sababu zinaweza zikawa zimepigwa video call, alafu mimi nazishika hivi na mimi naingia kwenye kesi. Hizi kesi mimi sizitaki. Kesi kubwa hizi za mabilioni ya fedha. Mimi mwenyewe hapa nilipo sina hata senti 5. Siwezi kugusa hizi karatasi Shemtoi. Zimepigwa video call.
Sasa zimepigwa video call gani na wewe? Video call za nini?
Video call za kipelelezi?
Sio video call sasa mjomba. Hizo ni fingerprint. Na hizi karatasi sio kwamba zimepigwa fingerprint. Huyu Bi Kachala amejichanganya akaweka kwenye begi lako. Hamna lolote hapo. Nipatie karatasi hizo. Oya, Bi Kachala anagonga mlango kwa nguvu pa. Nipatie karatasi niondoke mjomba.
Niumiza masikio. Yaani nimechanganyikiwa. Sijui nikupatie. Nimpatie karatasi Bi Kachala kama karatasi zake akinidai. Atanivunja kabisa shingo, atanitoa na naniliu na macho. We nani?
Yupo Mwantumu.
Kumbe Mwantumu.
Ndiyo.
Mwantumu kipenzi changu.
Rebeka futa langu. Kumbe Mwantumu. Amenitisha kinoma yani. Yaani hapa tayari kinyeshi kilikuwa kinaanza kugonga gonga kwenye boxer tu tu tu, kwa sababu najua kivyo vyote vile Bi Kachala lazima angechukua hizo karatasi. Sina uwezo wa kupambana na yule bibi, anaruka vichwa kama hana akili timamu yule. Kitundu mpenzi wangu, niingie?
Ingia tu mpenzi wangu, mlango uko wazi. We Shemtoi, chukua hizi karatasi uondoke. Chukua karatasi usepe. Yaani hapa tayari hizi dalili naona ni mbaya sana. Huenda labda nasakwa na Bi Kachala. Sasa wakati ananisaka, hata kama ikitokea amenipata, ni bora wewe uchukue karatasi kuliko yeye. Yaani mimi kama hii ni kesi, mimi nitasimama upande wenu. Bi Kachala ni nyang'au sana. Chukua karatasi uondoke. Ananiangalia usoni. Chukua karatasi uondoke. Mpenzi wangu Mwantumu amekuja, nataka niichape.
Ko, we nawe sasa usikilizie kwanza afya yako upone Kitundu. Unaichapaje hivyo shingo imegodioka?
Hivyo hivyo kishingo upande. Chukua karatasi unipishe bwana Shemtoi. Aisee dada, unajua hadi sasa hivi bado sielewi ni kitu gani ambacho kinakufanya uendelee kundunyandunya humu ndani. Mara unakwenda jikoni, unakwenda sebleni, mara chumbani. Yaani unazunguka bila mpango wowote. Unachelewesha muda, muda umekwenda dada. Nenda mtafute Kitundu kachukue zile karatasi.
Ndo nishaanza kuvuruga hivyo mdogo wangu. Yaani naona nimechelewa. Nimechelewa sana Matonya. Kila kitu unachogusa naona nimechelewa. Sasa sielewi nianze kipi, nimalize na kipi mi Bi Kachala.
Dada, hebu kaza basi. Kaza, wewe ni mwanamke shupavu, mimi nakuamini. Kwa nini unaanza kulegalega? Mimi nipo hapa hadi dakika za mwisho. Cha kuanza kinajulikana. Nenda kamfuate Kitundu, kachukue zile karatasi, tukabadilishe majina ya umiliki.
Niende nimfuate Kitundu. Nimfuate Kitundu, Kitundu. Kwani Kitundu anakaa wapi?
Ha, dada, hebu acha uzembe. Acha umwehu basi, unakuwa mwehu. Unaniuliza mimi Kitundu anakaa wapi? Yule si mme wako wewe. Wewe kwa hiyo umeenda kuoa, ulienda kuolewa wapi? Si unapajua kwa kina Kitundu? Anapoishi upajui wewe? Yule si mwanaume wako na mlifunga ndoa kabisa. Hebu acha kujipumbaza bwana. Nenda kachukua hizo karatasi.
Yaani sijui nisemeje tu. Sidhani kama atakuwa anaendelea kukaa pale kwa sababu pale ni chumba tu alipanga muda mrefu. Sasa kama mimi niliolewa naye nikamleta hapa nyumbani kwangu, sidhani kama atarudi pale pale. Atakuwa amekwenda sehemu nyingine.
We nenda bwana, utajiongeza kwa kuuliza watu. Utampata tu Kitundu. Atakwenda wapi bwana? Yeye ni wa hapa hapa tauni, hawezi kwenda sehemu nyingine tofauti. Nenda dada, umesikia? Wewe nenda kafanye huo mchakato, kwa sababu unavyozidi kuchelewa tu ndo unajitengenezea matokeo hasi. Yaani hapo ndo unapoteza zaidi. Ni bora kuwahi kumtafuta huyu bwana kabla zile karatasi hajazinajisi.
Wewe Bakari, hebu tuliza kabwegele. Unajua wewe una UTI sio kabwegele. Kwa hiyo naomba utulie. Kitu ambacho nakishangaa hapa ni kwamba Stella yuko wapi? Stella yuko wapi? Ulikuwa wapi dokta? Ulikuwa wapi Dr. Martha? Stella katoroka. Katoroka. Ko? Mame. Katorokaje Stella wakati mlango nilifunga kwa nje? Katorokaje? Yaani ungelijua kwamba yule binti ni msela tofauti na unavyofikiria, usingemwacha hapa peke yake. Kapitia dirishani kaondoka. Aha, kwa hiyo anatunza UTI ili atumalizie wababu mtaani. Ndo ajenda yake hiyo. Hajanikomoa. Namtafuta kila chocho. Nitamrudisha hapa. Nimekumisi sana handsome wangu. Pole pia kwa matatizo yaliyokusibu.
Nimekumisi pia, asante sana. Ndio hivyo tena, walitaka kunitoa shingo.
Nani huyo? Mnaishi wawili hapa ndani?
Hapana, naishi peke yangu. Sasa sijui huyo ni nani. Au ni mtu amekuja kunikagua. We nani?
Bi Kachala.
Bi Kachala?